Naomba Yesu Kristo anayefanya kazi kwenye madhabahu haya aringe na maisha ya watu. Ukiingia hapa, hata kama ni mara yako ya kwanza, ukitoka hapa Mungu aringe na maisha yako. Hawaringie wale ambao wanapigana na wewe, wanateta na wewe, na iwe ni kwamba hakuna wa kukuguza, hakuna wa kukunyoshea kidole, hakuna wa kukuwinda kukuangamiza. Mungu aringe na maisha yako. Saa zingine kuna mambo ambayo Mungu hufanya New Life mpaka ikaniweka kwenye maswali. Na hapo ndio mtu anaelewa, ama ndio mahali naelewa kwamba hii huduma ni ya Mungu, si ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya Mungu na si ya mtu. Na saa zingine wengine wakikuangalia kwa nje wanaona wamekushinda na nguvu. Wakikuangalia kwa nje wanaona hapana, huyo hana kitu, hana chochote. Ndio maana Mungu akasema, na vita vyetu sio vita vya nyama na damu, ni vita vya kiroho, ama ni vita vya roho. Roho ndio hutupigania, Kristo anatupigania. Na hatuwezi tukapigana sisi wenyewe, anatupigania kwa vita vyetu. Na usidhania anapigania watu wote wale ambao. Naomba Yesu Kristo anayefanya kazi kwenye madhabahu haya aringe na maisha ya watu. Ukiingia hapa, hata kama ni mara yako ya kwanza, ukitoka hapa Mungu aringe na maisha yako. Hawaringie wale ambao wanapigana na wewe, wanateta na wewe, na iwe ni kwamba hakuna wa kukuguza, hakuna wa kukunyoshea kidole, hakuna wa kukuwinda kukuangamiza. Mungu aringe na maisha yako. Saa zingine kuna mambo ambayo Mungu hufanya New Life mpaka ikaniweka kwenye maswali. Na hapo ndio mtu anaelewa, ama ndio mahali naelewa kwamba hii huduma ni ya Mungu, si ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya Mungu na si ya mtu. Na saa zingine wengine wakikuangalia kwa nje wanaona wamekushinda na nguvu. Wakikuangalia kwa nje wanaona hapana, huyo hana kitu, hana chochote. Ndio maana Mungu akasema, na vita vyetu sio vita vya nyama na damu, ni vita vya kiroho, ama ni vita vya roho. Roho ndio hutupigania, Kristo anatupigania. Na hatuwezi tukapigana sisi wenyewe, anatupigania kwa vita vyetu. Na usidhania anapigania watu wote wale ambao